Lazima nifafanue watu waweze kuelewa, sitaki niwaache watu njia panda. Paulo anasema bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa.
Sasa huyu Hagari huyu ikabidi achukuliwe na Ibrahimu awe mke wake wangapi?
Wa pili, badala ya mjakazi sasa,
Wa pili, si ni kweli? Amegeuka kawa mkewe, sawa?
ili wakae.
Anasema ehe,
Bali kinyume cha hayo,
bali Paulo anasema bali kinyume cha hayo, ehe.
walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa,
Paulo anasema bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa. Nataka tuwe pamoja. Paulo anasema kuna injili ya wasiotahiriwa, ya kwanza hiyo, ehe,
kama vile Petro
kama vile ya Petro
ya waliotahiriwa.
ya waliotahiriwa. Sasa hapa lazima nifafanue watu waweze kuelewa, sitaki niwaache watu njia panda. Paulo anasema bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa, kama vile Petro ya waliotahiriwa. Hapa inakuja injili ya Petro ni injili ya nani? Na tena tunaambiwa kwamba hii injili ya Petro ni ya waliotahiriwa. Kisha Paulo anasema nimepewa injili ya wasiotahiriwa, yani ya wasiopashwa tohara. Sasa hapo ndio nataka nifundishe watu waelewe. Injili ya waliotahiriwa ni ya nani? Injili ya waliotahiriwa ni injili ya Bwana Yesu, kwa sababu Yesu amekabidhiwa injili. Mwalimu, samahani, ni 2:21 Luka.
Niko
Tunataka tuangalie, je, Yesu alipewa injili? Tunajua kwamba Yesu amepewa injili, na hata Mkristo mwenyewe ukimuuliza Yesu amepewa nini, atakwambia ni injili. Sasa je, Yesu alitahiriwa? Ehe, soma hiyo
2:21.
2:21 Luka, soma.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Unaona, maandiko yanasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri. Ehe.
aliitwa jina lake Yesu.
Unaona, maandiko yanasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu. Kwa hivyo tunajua ya kwamba Yesu ametahiriwa. Sawa, Yesu ametahiriwa, na Yesu ndiye aliyepewa kitabu cha Injili. Ndiyo maana Paulo akasema bali kinyume cha hayo, katika Wagalatia 2:7. Ndiyo maana Paulo akasema bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa. Petro alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Petro alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Ushahidi tunakuja taratibu, mtanielewa. Ushahidi unakuja hapa 10:2 Mathayo, tunaangalia injili ya waliotahiriwa, na ndio maana leo injili feki ya wasiotahiriwa inatangazia watu Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Wamekorogwa, watu wamechanganyika, hawajui injili original ni ipi, feki ni ipi. Soma.
12 kitabu cha Mathayo Mtakatifu.
Tunataka tujue Petro alikuwa mwanafunzi wa Yesu ama hakuwa mwanafunzi wa Yesu?
Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Wa kwanza Simeon, ndio.
Wa kwanza Simeoni aliyeitwa Petro
Simeoni aliyeitwa Petro, na tulia.
na Andrea nduguye.
Simeoni aliyeitwa nani?
Petro
Petro. Kwa hivyo huyu Simeon jina lake lingine anaitwa nani?
Petro.
Petro. Ndio maana katika kitabu cha Wagalatia 2:7 Paulo anasema, bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa, yani kama vile Petro ya mwanafunzi Yesu aliyetahiriwa, ndiyo maana yake. Ukisoma katika 12 Mathayo inasema, na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simeoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Thadayo, Simeoni Mkananayo na Juda Iskariot, naye ndiye mwenye kusaliti. Full stop, imeishia na hapo. Kwa hivyo hao ni wanafunzi kumi na ngapi? 12. Lakini katika wanafunzi 12 Petro yuko. Nafikiri tumeelewana eh? Kwa hivyo injili ya Petro ndiyo injili ambayo imetoka kwa Yesu. Tukaangalia Yesu amekabidhiwa injili. Haya, sawa. Je, ametahiriwa? Ni kweli ametahiriwa. Tukiangalia katika Luka 2:21 tunakuta Yesu ametahiriwa. Ndio maana Paulo akasema, bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa. Kwa hivyo injili ni ngapi?
Mbili.
Mbili. Injili ya kwanza ni ya waliotahiriwa na injili ya pili ni ya wasiotahiriwa. Sasa basi tunataka tuangalie injili ya original ni injili ya waliotahiriwa ambayo ni Yesu alitahiriwa siku ya 8. Na hiyo injili ya Yesu ndiyo injili ambayo kwamba inafundisha kwamba Yesu ni inafundisha kwamba Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja. Sasa ngoja tumuulize Yesu. Yesu, katika injili yako wewe unafundisha kwamba Mungu ni wangapi? Na sisi tunajua injili yako ni original. Soma hiyo katika kitabu cha Yohana 17:3.
17
17:3 Yohana.
17:3 kitabu ni cha Yohana.
17:3 Yohana.
17:3 kitabu ni cha Yohana inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Ndio. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu. Endelea.
wakujue wewe
Sio wanijue mimi. Kama Yesu angekuwa Mungu angesema wanijue mimi Mungu. Yesu anasema wakujue wewe. Ehe.
Mungu wa pekee wa kweli, Mungu wa pekee wa kweli
Rudia tena. Kwa hivyo Yesu anafundisha ya kwamba watu wamjue Mungu wa pekee wa kweli.
kweli,
Hiyo ni injili ya Yesu. Endelea.
na Yesu Kristo,
Kisha Yesu anasema na Yesu Kristo ndiyo.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Endelea.
Inaendelea kusema, mimi
Ndiyo. Sasa Yesu anasema mimi Yesu.
nimekutukuza duniani,
Tulia hapo hapo. Yesu anasema mimi Yesu nimekutukuza duniani. Anamwambia Mungu nimekutukuza duniani. Endelea.
hali nimemaliza kazi ile uliyonipa.
Hali. Tulia. Yesu anasema nimemaliza kazi ile ulionipa. Kwa hivyo Yesu amepewa kazi na Mungu. Kazi gani? Kazi ya kuhubiri Injili, kazi ya kuhubiria watu Injili. Kwa hivyo tushajua Injili ya Yesu inafundisha kwamba Mungu ni mmoja, na hiyo ndio injili ya waliotahiriwa. Tunaingia injili ya wale ambao hawajatahiriwa kwa mujibu wa nani?
Wa Paulo.
Wa Paulo. Sasa ngoja tuangalie injili ya Yesu inafundisha kwamba Mungu ni mmoja. Haya, twende katika injili ya Paulo ambayo amekabidhiwa. Hiyo injili ya Paulo inafundisha nini mwalimu?
Naam,
Warumi 3:7.
kitabu ni cha Warumi 3:7.
Alafu kwanza angalia mwalimu.
Warumi ndiyo
Kwanza nenda 9:5, 9:5 Warumi.
9:5 kitabu ni cha Warumi
Anza na 9:5 kwanza, alafu ndio tuje hiyo 3:7.
9:5 kitabu ni cha Warumi inasema, ambao mababu ni wao,
Ndiyo. Sasa huyu ni Paulo. Paulo yeye ashasema kwamba mimi nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa. Sasa msikize Paulo. Paulo anasema nini? Anasema ambao mababu ni wao. Endelea.
na katika hao
Na katika hao mababu
alitoka Kristo kwa ahadi yake.
umeruka.
Alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
Paulo anasema ambao mababu ni wao, na katika wao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Endelea.
ndiye aliye juu ya mambo yote,
Ndiye aliye juu ya mambo yote. Endelea.
Mungu
Rudia tena.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Ehe.
Amina.
Unaona, Paulo anafundisha ya kwamba Yesu ni Mungu, lakini kule Yesu katika injili yake Yesu anasema Mungu ni mmoja, yeye ametumwa na Mungu. Kwa hivyo Yesu anakuwa mtume wa nani? Wa Mungu. Lakini Paulo injili yake feki, injili yake iliyowadanganya watu inafundisha ya kwamba Yesu ni Mungu. Sijui tuko pamoja? Injili ya Yesu original, hakuna mahali injili ya Yesu itasema Yesu ni Mungu. Na ndio maana Yesu mwenyewe, sio mwingine, Yesu mwenyewe anasema Mungu ni mmoja na mimi ni mtume wa Mungu, nimetumwa na Mungu, nimepewa na Mungu kazi nifanye duniani. Sasa kama Yesu ni Mungu, angepewa kazi aifanye, kazi ya kuhubiri injili. Si unaona haya ni matatizo? Si unaona?
Bala.
Ni Mungu gani anayepewa kazi ya kufanya? Wakati Yesu anasema mimi nimemaliza kazi ile ulionipa nifanye, anamwambia nani? Si anamwambia Mungu. Paulo naye anatoka huko anakuja anakoroga watu, anamwambia hapana, Yesu ndio Mungu mwenyewe. Hii si ni balaa? La kwanza hilo. La pili, Paulo sasa kwa sababu ashajua kwamba mimi ni muongo, injili yangu ni feki, wajua akasema nini? Akawaambia watu nini mwalimu?
Niko
Kitabu cha Matendo, Matendo 26:9. Msikize Paulo.
29 Matendo ya Mitume
26:9. Paulo ndiye alikuja akampinga Yesu. Yesu amefundisha Mungu ni mmoja, yeye anakuja anaambia watu hapana, Mungu ni Yesu. Huyo Yesu sasa ndio Mungu haswa.
26:9, kitabu cha Matendo ya Mitume kwa wenye kuandika.
26:9 Matendo ya Mitume.
Kweli
Unaona? Paulo anasema kweli mimi mwenyewe.
kweli mimi mwenyewe
Paulo anasema kweli mimi mwenyewe Paulo.
naliona ndani ya nafsi yangu kwamba
Anasema naliona ndani ya nafsi yangu kwamba
yanipasa kutenda mambo mengi, yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Rudia tena. Endelea. Unaona? Paulo anasema yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake nani?
Yesu Mnazareti.
Si unaona? Kwa hivyo ndiyo maana Paulo anasema ya kwamba Yesu ni Mungu, wakati Yesu kule anasema Mungu ni mmoja, yeye anasema hapana, Yesu ni Mungu. Alipojua ya kwamba yeye ni mpinzani, mwisho akaanza kusema kabisa yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na Yesu, na watu nao wanamwamini.
Inaendelea kusema, nami nikayafanya hayo Yerusalemu,
Endelea. Nami nikayafanya hayo Jerusalem. Tosha,
niliwafunga wengi miongoni mwao.
tosha.
Sawa sawa.
Pointi ni kwamba Paulo anampinga nani?
Yes.
Wapi Paulo alikuja akampinga Yesu? Ni mahala gani? Ni hapa mwalimu,
Niko baba.
12:28 Marko.
12:28 Marko.
Si unajua injili ya Yesu ni original. Injili ya Yesu inatangaza Mungu ni mmoja. Ya Paulo yake inatangaza kwanza ni watatu Mungu, kisha alafu hata pia huyo Yesu mwenyewe ni Mungu. Yaani huyo mtu simuelewi mimi. Paulo ndiye alikuja akakoroga watu. Yaani mnaona huyo Paulo? Paulo ndio mkorogaji wa watu wa kwanza kabisa ni Paulo. Soma.
Kwa wale wenye kuandika kitabu cha Marko Mtakatifu 2:28 kwa
Paulo si ashasema. Paulo amesema amekuja kumpinga Yesu. Sasa ngoja.
inasema, na mmojawapo waandishi akafika
Tunaambiwa na mmojawapo wa waandishi akafika,
akawasikia akisemezana naye,
akawasikia wanafunzi wa Yesu wakisemezana na Bwana Yesu. Endelea.
akatambua ya kuwa
Sasa yule mwandishi akatambua
amewajibu vyema,
ya kuwa Yesu amewajibu vyema wale wa wanafunzi.
akamuuliza,
Sasa akamuuliza Yesu akamwambia nini?
katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Rudia tena.
Katika amri zote
Katika amri zote
ni ipi iliyo ya kwanza?
ni ipi iliyo ya kwanza? Jamani, subiri kwanza, si tuko pamoja? Yule mwandishi anamuuliza Yesu, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii,
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii.
sikia Israeli,
Unaona, Yesu anasema sikia, Israeli. Endelea.
Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Rudia tena, rudia tena, endelea. Tulia. Kwa hivyo Yesu alipoulizwa katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza, Yesu anasema ya kwanza ndiyo hii: sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu mmoja.
Mmoja.
Unaona kazi? Kwa hivyo katika mafundisho ya Bwana Yesu ni kwamba amri ya kwanza watu wamjua kwamba Mungu
Ni mmoja.
ni mmoja, sio?
Ndiyo.
Haya, tumsikize Paulo. Paulo anasema amri ya kwanza ni ipi? Waefeso 6:1.
Waefeso 6:1.
Waefeso 6:1.
Waefeso 6:1.
Waefeso 6:1. Paulo anafundisha kuwa Mungu ni wangapi? Anafundisha nini?
Enyi watoto,
Unaona? Paulo anasema enyi watoto,
watiini wazazi wenu katika Bwana,
watiini wazazi wenu katika Bwana, maana.
maana hii ndiyo haki.
Tulia jamani, kuna mtu anayekataa kwamba kuwaheshimu baba na mama ni vibaya? Si ni vizuri, si ndio?
Ndiyo.
Lakini swali ni kwamba je, hii ndio amri ya kwanza kama vile Yesu alivyosema? Manake Yesu amesema amri ya kwanza watu wamjue Mungu mmoja.
Moja.
Paulo anasema kuwaheshimu baba yako na mama yako ni haki. Ni kweli, hata sisi Waislamu tunakubaliana na hilo, lazima uwaheshimu baba yako na mama yako, hapo ni sawa. Lakini swali, je, ni amri ya kwanza hiyo? Msikize Paulo sasa.
Heshimu baba yako na mama yako.
Paulo anasema waheshimu baba yako na mama yako.
Amri hii, amri hii, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Amri, rudia tena, rudia tena. Paulo huyo. Paulo anasema amri ya kwanza watu wamjue Mungu, watoto wawaheshimu baba zao na mama.
Mama zao.
Si unaona matatizo ya Paulo? Yesu katika Injili ya Bwana Yesu, Yesu Injili yake inafundisha amri ya kwanza watu wamjue Mungu mmoja.
Mungu mmoja.
Lakini Paulo aliyopewa Injili ya wasiotahiriwa anasema kwamba hapana, sio hivyo. Amri ya kwanza ni watoto wawaheshimu wazazi wao. Hiyo ndio amri ya kwanza. Unaona matatizo sasa. Huyu ndio alikuja akakoroga hii imani ya kwamba Yesu ni Mungu, sijui Yesu ni nini, ni Paulo. Paulo ndiye alikuja akaleta hayo mambo yote. Nimegusia vipengele kidogo ambavyo kwamba Paulo alikuja akakoroga watu mpaka watu wakaamini kwamba kuna Mungu zaidi ya mmoja. Sasa Yesu amefundisha kwamba amri ya kwanza watu wamjue Mungu ni mmoja. Kwenye Qur'ani tulisoma, Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Haya, je, Musa katika amri zote, amri ya kwanza aliyofundishwa Musa, watu wamjue Mungu ni wangapi? Sikiza hiyo. Sikiza hiyo. 21 Kutoka.
Kitabu ni cha Kutoka 21 inasema.
Paulo sio mtume. Paulo sio mtume. Na ndio maana Paulo anafundisha watu vitu ambavyo sivyo. Ukisoma katika 11, 15, 9 wa Korintho wa kwanza anasema maana mimi ni mdogo katika mitume nisiyestahili kuitwa mtume. Soma hiyo.
Inasema kitabu cha Kutoka 21.
Ndio.
Mungu akanena maneno yote akasema.
Mungu akanena maneno haya yote akasema.
Akasema, mimi ni Bwana Mungu wako
Mungu anamwambia Musa, mimi ni Bwana Mungu wako.
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Niliyekutoa katika nchi ya Misri,
katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa.
Inaendelea kusema, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ndio. Wewe Musa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Inaendelea kusema, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Kwanza usijifanyie sanamu ya kuchonga. Tulia kidogo mwalimu. Leo kuna watu wananishangaza. Katika nyumba zao za ibada wamechonga masanamu wameweka pale, wakati Biblia inakataza sanamu. Tena Mungu anasema mimi ni Mungu peke yangu, hakuna Mungu mwingine. Wewe Musa, waambie watu kwamba Bwana Mungu wako ni Bwana Mungu mmoja. Endelea.
Ila kusema, Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ndiyo. Mambo ya sanamu imekatazwa, mambo ya kuchonga masanamu, na leo watu wamewachonga wakaweka kwa nyumba ya ibada haswa. Endelea,
Wanawapaa shingoni. Inasema wala mfano wa kitu chochote
endelea. Wala wala mfano kitu chochote, endelea,
kilichoko juu mbinguni wala kilicho chini duniani
kilichoko juu mbinguni wala kilicho chini duniani
wala kilicho majini chini ya dunia.
wala kilicho chini ya maji katika dunia.
Usivisujudie.
Tulia, usivisujudie wala
Endelea kusema usivisujudie wala kuvitumikia.
wala kuvitumikia. Tulia. Yesu alikuwa wapi? Alikuwa katika hii ardhi, na ndio maana Yesu katika 17:3 Yohana anasema mimi nimeimaliza kazi ile niifanye hapa duniani. Sasa ikiwa kama Yesu yuko duniani, leo watu wanamchonga masanamu, wanamweka wanamvaa mpaka kwenye shingo, yuko hapa kwenye kifua anarewarewa, alafu baadaye unatuambia kwamba huyo huyo Yesu ndio Mungu. Si ina maana kwamba msujudia? Maanake anayefaa kusujudiwa ni Mungu. Wewe ukituambia kwamba ni Mungu, ina maana kwamba unamwabudu na unamsujudia, ndiyo maana yake. Sasa maandiko yanasema chochote kilichoko katika ardhi hii hufai kukisujudia wala kukitumikia. Kwa hivyo Musa pia naye anakuja anafundisha kwamba Mungu ni mmoja, lakini watu wanakuja wanatoka from nowhere, wanakuja wanafundisha watu Mungu Yesu ndio Mungu kabisa, mwabuduni yeye, sijui itakuwa hivi itakuwa vile. Nani kakwambia? Hebu Waislamu tunyosheni mikono. Kila anayesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, mkono juu. Sawa kabisa. Waislamu na wale Wakristo ambao wanasema sisi tunampenda Bwana Yesu kwa moyo wetu wote, Yesu atatuokoa, mkono juu. Naam, Sheikh Abubakar, naam, mimi nimezungumza muda mrefu, inshallah naomba uweze kufika maeneo haya kabisa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'wati ila yawmiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baada ya kumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tena kuwa katika viwanja hivi, lengo na madhumuni ni kukumbushana sisi binadamu juu ya kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu lengo la Mwenyezi Mungu kutuleta duniani si kwa sababu tuje kuuza na kununua. Lengo kubwa tumeleta kwa ajili ya ibada. Lengo kubwa kabisa tumeletwa duniani kwa ajili ya ibada. Kwanza hebu nisomee 51 56 mwalimu, Qur'ani inasemaje kwanza? Hapo ndio tunaanzia hapo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Inasema sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
ndio lengo la Mwenyezi Mungu kumuumba mwanadamu, lengo ni moja tu, ili aje afanye ibada. Lengo la kuletwa duniani ni ibada, ndugu zangu. Kwa hiyo hii mambo mengine yote tunafanya hii ni kwa ajili ya kutafuta maslahi ya tumbo tu basi. Ukimwona mtu anakwenda mbio ni kwa ajili ya tumbo. Baada ya hapo hakuna zaidi. Hakuna zaidi. Kwa hiyo wewe ukikimbizana na maisha, basi kimbizana, lakini ukumbuke ya kwamba kuna kazi uliopewa na Mwenyezi Mungu ambayo ndiyo ibada. Chukua huyu awe mkeo ili apate kuzaa huyu. Mimi tumbo langu, tena anasema wazi kabisa, Tumbo langu mimi Mungu amelifunga, haliwezi nikapata mtoto.
Alikuwa ni Aga, alikuwa ni Aga.
Katika kitabu cha Mwanzo wanamuita Hagar, nyinyi mnamuita Hagar, si ni kweli?
Ha? Aga.
Sasa huyu Hagari huyu ikabidi achukuliwe na Ibrahimu awe mke wake wangapi?
Wa pili badala ya mjakazi sasa,
Wa pili, si ni kweli? Amegeuka kawa mkewe, sawa,
ili wazae mtoto hiyo peke nimeelewa.
ili wapate mtoto. Sasa umenielewa sasa? Na kuna kuletea vizuri upate kupata picha yenyewe. Wakati Hajiri sasa ama Haga, sisi tunamuita Hajiri, nyinyi mnamuita Haga, sawa?
Aga
Huyu Haga ama Hajiri huyu alipoolewa tu na Ibrahimu, walipokaa siku mbili tatu, mara kidogo akaanza kuonekana ana ujauzito, ana mimba, si ni kweli?
aya na mimba. Ni kweli.
Wakati alipoonekana ana mimba, wivu sasa ukaingia kwa mama Sara, si ni kweli eh?
Ndio.
Wakati wivu ulipoingia akamwambia sasa, wewe na mkeo mtahama hapa kwangu.
Ndio.
Hiyo ni historia ndefu, iko hapo kitabu cha Mwanzo, ni historia ndefu sana imeeleza. Ni mimi naikatiza katiza kwa sababu tukiingia tutaisoma muda mrefu mpaka tutamaliza muda.
Shortcut.
Na mimi napiga shortcut. Kwa hiyo Hajiri ikabidi ahame baada ya kujifungua mtoto wake, akamwita Ismaili.
Ismaili.
Umenielewa vizuri?
Ismaili.
Akaondoka naye sasa, wakahama, sawa, wakaenda huko.
Wakaenda sasa.
Na sasa wacha nikufungua akili ambayo hawijui. Huyo Ismaili alikuja, kizazi chake ndiye alikuja akapatikana huyu wanamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Okay.
Ismaili kizazi chake ndiye alitokea Muhammad.
Muhammad.
Sasa wakati alipozaliwa yule mtoto, Sara akaingia na wivu. Umenielewa vizuri?
Sana.
Lakini tayari alikuwa first born wa Ibrahimu alikuwa ni nani?
Ismaili.
Ismaili.
Ndio.
Tumeelewana vizuri?
Hata mimi najua.
Baadaye sasa, baada ya miaka 14, baada ya 14 years, tumeelewana vizuri?
Ndio. Sana.
Ibrahimu akamwomba Mungu, akamwambia Mungu, naomba angalau basi kwa huyu mke wangu, hata mimi nimekuwa mzee, siwezi nikapata mtoto kwake, lakini nakuomba ewe Mungu unijalie mtoto, wewe ndiye unajibu maombi. Tumeelewana vizuri? Wakati Ibrahimu alipoinua mikono akamwomba Mungu wakati wa usiku, Mungu akakubali maombi yake, kisha akamwambia, unasikia vizuri?
Ndio.
Mungu akamwambia Ibrahimu, nitakupatia mtoto ambaye hawezi akatoka katika viuno vyako. Unajua maana yake?
Ndio.
Unajua maana yake? Mungu amwambia Ibrahimu, huyo mtoto Ismaili ametoka katika viuno vyako. Maana yake Ismaili amezaliwa na Ibrahimu direct.
Direct.
Umenielewa vizuri?
Sawa.
Lakini Isaka kuja kwake sasa, Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba mimi nitakupatia mtoto kupitia kwa mkeo, lakini hawezi akawa kutoka katika vifua vyako ama katika mgongo wako ama katika viungo vyako.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Hapa sasa.
Ibrahimu akamwambia Mungu, unasikia?
Ndio.
Akamwambia Mungu, sasa mimi nitajuaje sasa mambo haya, nitajuaje mimi? Mungu akamwambia nitakufurahisha, yani nitakuonyesha. Baada ya muda sasa, muda mchache tu, Sara akajiona na ujauzito, ana mimba, akacheka.
Ana mimba.
Ni Mungu mwenyewe akampatia Ibrahimu Isaka kwa mkewe bila yeye kujua ametokea wapi.
Ina neno.
Umeelewa vizuri?
Sasa
Hiyo ni miaka 14 ndiye anapatikana mimba ya Isaka.
Isaac.
Tumeelewana vizuri? Tusonge mbele. Ndio naja sasa katika swali lako.
Ndio nauliza wewe mahali muhimu. Kwa hivyo wakati ule Sera anazaa Isaki alikuwako sasa Ibrahimu hajalala na bibi yake hapo.
Sasa huko tusiende huko baba. Huyo tunajua sasa ni mtoto wa pili. Umeelewa vizuri eh?
Ule Isaka yeye. Haya.
Tusiongee ongee sana, kuna watoto hawajalala. Sasa tunaendelea.
Haya, twende. Haya.
Sasa tumepata ya kwamba Mungu Baada ya miaka 12 mtoto
Ndio. Wa pili ambaye ni Isaki, ndio.
wa pili, sawa, ambaye ni Isaka. Tumeelewana vizuri?
Sana.
Ukisoma katika maandiko, katika kitabu cha Qur'ani, hata Biblia pia inaeleza ya kwamba mtoto aliyekuja akawa anatolewa sadaka ni mtoto wake wa kwanza.
Wa kwanza
Haikusema katika Biblia haikumtaja Ismaili wala Isaka, ilisema tu mtoto wake wa kwanza.
wa kwanza.
Mzee, wewe una akili timamu? Ukiambiwa mtoto wa kwanza utajua nani hapa?
Hapo hapo tutajua lazima awe ni Ismaeli, maanake ndo alizaliwa kwanza.
Ndio maana Qur'ani inamtaja direct ya kwamba aliyotolewa sadaka ni nabii nani?
Ismaeli
Ismaili. Tumeelewana vizuri?
ndio ikatolewa mtoto wa kondoo. Sasa akapewa Ibrahimu akamchukua mtoto wake ambaye Ismaeli
Ambaye ni Ismaili, mtoto wake wa kwanza.
wa kwanza.
Tumeelewana?
Ndo na mimi sasa naja nalo hivi katika
Ongea na kipaza, sikusikii baba, sikusikii.
ya Kristo, upande wa Kristo sasa, upande wa Kristo anasemaga ati huyu Isaki sasa ati ndo alikuwa anatolewa sadaka, akatolewa mwanakondoo.
Mtoto wake wa kuwa wangapi sasa huyo?
Ndio maana yake tukawa sisi wa Kristo hatuelewi inakuwaje Mungu ni mmoja, na hata vitabu
Sisikii baba.
vitabu
Ongea hivyo hivyo, weka karibu kama mimi hivi.
yaani vitabu ya Mungu twaisoma vitabu ya Mungu mzuri kabisa. Sasa tukaona hivi tunavyoelewa sisi, Ibrahimu mtoto alimzaa kwanza ni huyu anaitwa Ismaeli. Haya, Wakristo nao Wakristo wanachanganya sisi, wanatuambia ule alikuwa anachinjwa ni babake Ibrahimu anaitwa Isaki.
Sasa mtu akikwambia hivyo mzee,
Sasa hiyo peke yake ya Isaka na Ismaeli ndo huwa yachanganya habari ya hii vitabu ya dini hii Isaka na Ismaeli ndio huwa inatukoroga sisi wa Kristo.
ndio inawakoroga watu. Unaona kwa mfano
Wakipiga gitaa pale, Wakristo wakipiga gitaa pale,
wakipiga gita pale kwenye jukwaa
hapo hapo kwa kitambulisho, utasikia wanasemanga hivi, ule alikuwa anatolewa sadaka, akatolewa hadi mwanakondoo, alikuwa anaitwa Isaki. Alafu tukiuliza zaidi wanasemanga hivi, ule Isaki ndio wana wa Israeli. Wasikia?
Hapo yuko sawa.
Haya, alafu wanasemanga hivi, huyu twamwita huyu alitolewa kwa ule mjakazi wa kutoka Misri ambaye jina lake twamwita Ismaeli. Wanasemaga huyo Ismaeli ndio Palestina, Ismaeli Palestina.
Sasa ngoja nikwambie sasa, kwani Palestina kunatokea nani? Si ni Waisraeli?
Palestina na Waisraeli.
Hapo amekukoroga baba.
Uona basi.
Unajua amekukoroga kwa sababu gani? Wamekukoroga kwa sababu Waisraeli ndio hao Palestina. Umeelewa vizuri?
Israeli ndio Palestina.
Ambao huyo Muisraeli kizazi chake sasa kinaanzia kwa Isaka. Umeelewa vizuri?
Israeli.
Muisraeli kizazi chake kimetoka kwa Isaka.
Kwa Isaka.
Lakini kizazi cha Ismaili kilitokea kule Arabuni, kule Misri.
So Misri. Hapo nimekubali sana hapo.
Umenielewa vizuri? Ndio maana akaja akatokea mtume Mwarabu wanamuita Muhammadi, kwa sababu Muhammadi ametokea kule Arabuni, kule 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 kule
Misri. Warabuni.
Arabuni. Na kuonyesha hivi, wakati mama Hajiri alipoambiwa ondoka na Sara, Ibrahimu akamchukua akampeleka katika bara la Waarabu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Akamwacha kule, akamwacha mama Hajiri kule katika bara la Waarabu. Sasa alimwacha tena, alimwacha na mtoto wake kule. Sasa mtoto wake alikuja akakua,
Aga
Hagar akaachwa kule katika bara la Waarabu.
Haya, ndio.
Wakati mtoto wake amekuwa, ndio kizazi chake Ismaili kikaanzia kule kule sasa.
Warabuni hapo.
Kule Uarabuni kule.
Ehe.
Ndio sasa wakaanza kuzaana, wakaanza kuzaana, wakaanza kuzaana mpaka mwisho akatokea Mtume Muhammad kule. Tumeelewana vizuri?
Sana.
Lakini Ismaili kwa sababu alikuwa amebaki kwa Isaka alikuwa amebaki na mama yake Sara huku Israeli.
Israeli.
Umeelewa vizuri?
Hapo.
Sasa wakaishi, Isaka alipokuwa ndio naye akaanza kutoa kizazi, akapatikana Yesu Kristo.
Okay. Oh.
Tumeelewana sasa?
Sana.
Kwa hiyo Isaka ame kizazi chake kimemtoa Yesu, Ismaili kizazi chake kikamtoa Muhammadi.
Muhammad. Kwa hivyo Ismaili mwenyewe yeye ni Palestina.
Palestina ni Isaka.
Isaka. Isaka.
Palestina si ni hao wa Israeli.
Nakuuliza Ndio nakuuliza hivi. Huyu Ismaili ni Palestina ama ni Israeli?
Israeli. Israeli kwanza, ukisikia Israeli maanake ni mtu.
Ni mtu. Ndio nauliza hivi.
Ni
Huyu Ismaili ni Palestina ama ni Israeli?
Huyu yupi? Hebu rudia tena, sijakuelewa.
Ismaili.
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 Ismaili hayuko huku kabisa.
Hayuko katika upande wa
Hayuko katika Palestina Ismaili.
Ako
Arabuni kule.
Sawa.
Wakati alipoenda na mamake kule, wakati alipokuwa mdogo, wakaenda kule Arabuni.
Ismaili.
Ismaili akabaki kule kule, naye ndio akatoa Waarabu. Lakini huku hajarudi Palestina.
Oh.
Ismaili hajarudi Palestina. Wakati alipozaliwa, alipoondoka, akabakia kule kule, akakaa mpaka akafia huko huko.
Uarabuni.
Huko huko Arabuni.
Sio
Sio Palestina.
Palestina.
Palestina alikaa Isaka.
Isaka.
Isaka alikaa Palestina mpaka akafa huko Palestina.
Palestina. Kwa hivyo Palestina na Israeli huwa ni wamoja.
Ndio. Palestina na Israeli ni wale watu wamoja hao.
Oh, hapo hapo.
Umeelewa? Yaani Palestina na Muisraeli ni yule yule mtu mmoja unayemzungumzia bado.
Yaani ni watu na ndugu zao. Ila huyu Ismaili yeye ni wa Waarabuni. Bado watu wa Kenya wanaendaka na ndege kufanya kazi hapo.
Tunaendaga huko na ndege ikifika mwezi wa haji. Tunakwenda. Unajua kwa sababu gani tunakwenda huko?
Pale Meka.
Unajua kwa sababu gani tunakwenda huko?
Naelewa.
Ni kwa sababu wakati Ismaili alipokwenda kule, baba yake sasa, baba yake Ibrahimu, baba yake huyu Ismaili, yule Ibrahimu sasa aliweka kitovu kule Maka.
Ibrahimu. Najua. Najua.
Unanifahamu eh?
Najua.
Sasa Waislamu na sisi, kwa sababu ile ni historia katika Uislamu, kwa sababu Ismaili naye pia ametoka katika hiyo hiyo historia ambayo mpaka alitaka kuchinjwa, Mungu akamuokoa na yule kondoo. Ndio na sisi Waislamu ikifika mida hiyo unakuta watu wanasema sasa ni wakati wa kuchinja, ndio ng'ombe zinaumia sana na mbuzi.
Sasa
Umenielewa?
Kumbe vile ilienda ikawa katika upande ya watu waelewi, wale watu waelewi ndio wakaenda wakasema ati kumbe huyu Isaki ni Mwisraeli, lakini huyu twamwita Ismaili ati kwa vile kwao ni Palestina, ndio maana wanapiganaga vita kila siku, ambako huwa anapigana mtu na ndugu yake.
Hiyo ni story lakini hiyo story imewakoroga wenyewe wanayozungumza. Imewakoroga kwa sababu Ismaili hata hayuko Palestina huko, hayuko kabisa huko.
Ako kwao ni Waarabuni.
Yeye kwao ni Waarabuni wanaopigana huko kwa Isaka huko, wanatoana mimeno huko.
Isaka.
Vunja meno kabisa.
Kwa hivyo Israeli ni Palestina,
Israeli ni Palestina.
Wote ni ndugu.
Hao ndugu wote.
Hapo umenielezea mambo ya maana. Nimeelewa mzuri.
Sawa sawa.
Sasa basi, wacha nije na jambo la pili.
Haya.
Ninavyoelewa mimi, Mungu,
Huyu hajamaliza, nitampaje huyu?
nakwambia hivi, Mungu hakuzaa,
Mungu hakuzaa ndugu yangu.
alafu Mungu hakuzaliwa.
Kweli kabisa.
Sasa hiyo ndio ilifanya mimi huwa nasumbuanaga na hawa wenzetu wa Kristo, ingawaje hata mimi ni Mkristo pia. Wakristo wenzangu huwa naambiaga hawa Wakristo wenzangu huwa naambiaga wao hivi, Mungu kama hakuumbwa na Mungu alikuwapo tangu hapo, hakuna siku Mungu anazaa mtoto. Naambiaga Wakristo wangu mimi hivi, huyu twamwita Yesu, Waislamu wanaitaka yeye Isa. Huyu Yesu si ati ni mtoto wa Mungu, manake Mungu hazai, Mungu hazai watoto.
Unaona eh?
Nikimwambia pasta kitu hiyo, pasta ananiambia mimi, wewe ni ati wewe ni Mkristo, alafu asema ati Yesu ati sio mtoto wa Mungu.
Utafukuzwa. Kuja tukuombee. Si mtoto wa Mungu.
Sasa pasta namwambia katika ile najua mimi hata na mimi ni binadamu na mimi saa yote
Ndio.
saa yote mimi nitakufa na nikifa saa yote nitazikwa, lakini mahali nilipelekwa Mungu kwa ndani ya kaburi mimi roho yangu mahali itaenda, roho yangu ikienda kwa Mungu pale, nitapambana na malaika wa Mungu, na malaika wa Mungu ndio nitapambana na wao kule, wakiniuliza na mimi maswali tena.
Weka karibu microphone. Manake utaulizwa, manake unaona kwa mfano, angalia ndugu yangu, hapa duniani tumeletwa, lakini kwa Mungu maswali yapo.
Ni lazima, si lazima yapo.
Unaelewa vizuri?
Alafu
Sasa miongoni mwa maswali unaona ile unasema sijui Yesu, wao unawaambia Yesu si mtoto wa Mungu, wao wanasema lazima ni mtoto wa Mungu hivyo hivyo.
wanasemanga ni mtoto.
Sasa nakwambia hapo kuna kibiriti kitateremka.
Ndio hapo niliambia wao hivi,
Mungu azai, wewe unampatia vipi mtoto?
mimi niliambia Wakristo wenzangu hivi, ikiwa Mungu hakuzaa na hakuzaliwa, ni kwa nini sisi Wakristo mwasemaga ati Yesu ni mtoto wa Mungu?
Wala hakuzaliwa.
Ni mtoto wa Mungu vipi na Mungu hazai watoto?
Sasa mzee, unaona imani yako hiyo mzee? Hii imani yako ni ya Waislamu kabisa kabisa.
Si ndio maana
Sasa mzee, sasa si unaona wewe unaonaje sasa? Afadhali tuwe pamoja bana.
Mungu hazai, Mungu hazai.
Mungu hazai wala hazaliwi.
Alafu wao wanasema Yesu ni mtoto wa Mungu, ni mtoto wa Mungu.
Sasa wewe mzee uko sawa kabisa. Sasa unaonaje mzee wewe tuwe Waislamu mzee? Maanake imani yako hiyo. Mzee, hii imani ni moja tu mimi na wewe.
Mimi nakwambia hivi,
Sasa si uwe Muislamu basi baba.
hebu sikiza nikueleze. Mimi nakwambia hivi, mimi hivi unavyoniona sasa hivi, hivi sasa hivi unavyoniona, mimi niko upande wa Islamu.
Sema bismi. Wewe mzee mzuri sana.
Unajua sababu gani? Kwa kupata habari ya hii kitabu ya Mungu vile inavyoeleza, ndio maana nikajitoa nikaja hapa nikuulize wewe, na umenielezea na nikaelewa.
Sasa mimi mzee, hebu tumalize hii kesi.
Haya,
Hii kesi nataka tuimalize.
haya,
Wewe na mimi imani zetu kuhusiana na Yesu Kristo ni ngapi? Ni moja tu.
moja.
Mimi nasema Yesu sio mtoto wa Mungu.
Na mimi nasema Yesu si mtoto wa Mungu.
Basi sasa na imani ya Yesu mtoto wa Mungu ni ya Ukristo, si ni kweli? Sasa wewe mzee, si uhame basi. Wewe njoo huku kwangu, sawa?
Wakristo ndio
Njoo huku kwangu, ngoja kwanza. Njoo huku kwangu, alafu tuwahubirie hawa, tuambie Yesu mtoto si mtoto wa Mungu. Wasemaje baba?
ni sawa.
Haya sasa
Ndio maana nakwambia hivi, mimi niko upande wa wewe, mimi niko upande wa wewe, mimi niko upande wa wewe kwa sababu Mungu hazai watoto. Yesu ni nabii, si mtoto wa Mungu.
Kitu kingine baba, kitu kingine.
Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndio.
Mtu hawezi fika kwa Mungu mpaka apitie kwangu, si ndio?
Alisema.
Ina maana tumfuate Yesu Kristo, si ni kweli?
Alisema ndio tuingie wapi?
Ndio upate uzima wa milele.
Imeandikwa.
Sasa wewe mzee, mimi najua kanisani hauendi tena wewe.
Wasema kweli, manake yanikera kanisa mimi yanikera wakisema ati Yesu ni mtoto wa Mungu na Mungu azai watoto. Sasa
Subiri hapo hapo mzee.
yanikera
Inakukera sana.
yanikera sana.
Afadhali mzee ikukera. Wewe ngoja mzee anaongea maneno ya maana, wewe subiri hapo hapo. Wewe unakuja na imani Yesu mtoto. Subiri kwanza akutibu. Unajua mzee unamtibu huyu. Wewe mzee, wewe unajua unamtibu huyu. Anakereka huyu. Hebu mpatie maiki kwanza nimsikie kwanza, nimsalimie.
Amesema huyu asilimu, nyinyi muendelee.
Oh, kaka.
Mimi sijasema, mimi sijapingana na chenye anasema ama anaulizia.
Najua
Nimemwambia basi akubali asilimu yaishe.
Haya. Unajua ile speaker imewekwa karibu sana. Huwa inakaa kule nyuma. Lakini mahali imewekwa na hapo kuzungumza ndio tabu sana. Haya. Kaka, hebu mpatie tumalizane na huyu mzee. Haya mzee. Sasa wasemaje uwe Muislamu mzee?
Sio ati
Kuwa Muislamu ni maneno mangapi baba?
ndio na mimi nakwambia hivi, ndio na mimi nakwambia hivi, mimi tayari niko upande wa wewe.
Sasa
Nakwambia hivi, tayari niko upande wa wewe kulingana na kitabu.
Sasa baba, mimi nakuambia, nakuomba jambo moja tu. Nakuomba jambo moja. Wewe kuwa Muislamu umfuate Yesu Kristo. Fuata Yesu Kristo. Kuwa Muislamu baba ni maneno mawili tu.
Nimekwambia hivi,
Ngoja kwanza kabla ya kuniambia, uko tayari kuwa Muislamu baba?
mimi tayari niko hapo,
Haya sasa keti chini sasa. Keti chini uwe Muislamu.
tayari niko hapo,
Keti chini. Haya. Mwalimu muonyeshe huyu. Mshike, ashike mic mkono wako wa kushoto.
yaani tayari niko hapo. Mimi nafanya
Haya, sema bismi.
bismi bismi lai Rahman Rahim
Sema bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha
ratu an la ilaha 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 illa Allah as
illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
as anna Muhammad rasulu lahi.
Sema nakiri kwa moyo. Rudia maneno. Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu mimi
bila kulazimishwa na mtu, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu ambaye hazai wala hazaliwi.
bila kulazimishwa na mtu, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, hazai wala hazaliwi.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu Isa mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu ya kwamba Muhammad ni mtume na Yesu Isa mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako ya haki ya Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini ya haki ya Uislamu.
Takbir! Unaona bwana, mzee alikuwa tayari yeye mwenyewe ameangalia angalia akaona hapa hapana, hapa kabisa mzee. Sasa hapo ushakuwa Muislamu kuanzia leo.
Na
Sasa mzee, angalia, kuanzia leo Mungu anasemaje?
ndio
Qur'ani sura ya 9 aya yake ya 27, msomaji.
ndio baba.
9:27 Qur'ani inasemaje?
Kwa hivyo mimi
Sikiza sasa, sikiza kwanza Mungu anasemaje hapo. Sikiza kwanza Mungu anasemaje. Msomaji, soma baba. 9:27 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na
Inasema kisha baada ya haya Mwenyezi Mungu atawasamehe au watakao katika wale makafiri,
kisha baada ya haya atawasamehe nini? Maadamu watafanyeje?
Maadamu watasilimu watubie.
Bas Mungu anasema ukisilimu tu anakusamehe. Kuanzia leo mzee, Mungu anasema ashakusamehe makosa yako yote.
Na Mungu abariki zaidi na zaidi.
Amina.
Na mimi nilitaka hivyo ili nijue hii dunia naishi hiyo nishapita tayari ya kwamba najua hivi upande wa mimi kwa Mungu hakuzaliwa na kuzaa.
Sawa sawa. Sasa Kinachofuata mzee, kinachofuata sasa. Wewe umesema unaitwa nani vile? Danson. Danson. Sasa hii Danson hii tunaibadilisha kidogo.
Mimi ni Muhammad.
Oh, umechagua Muhammad, takbiri. Sikiza jina, sikiza jina Muhammad, mpe huyo. Sikiza mwalimu.
Hebu acha twende pole pole. Hebu acha twende pole pole.
Nasikia raha, nasikia raha, nasikia raha.
Ule alizaa mama yangu mimi. Mama yangu mimi, baba yake, mama yangu alinizaa mimi.
Mamako alikuzaa wewe.
Mama yangu mimi alinizaa mimi.
Baba yake.
Baba yake alikuwa anaitwa Muhammad.
Okay.
Hata Mungu anajua.
Bas. Kwa hiyo usharudi katika dini ya babu yako.
Mama yangu mimi alinizaa, baba yake jina lake alikuwa anaitwa Muhammad, ambaye jina lake ni Mtaita kama.
Okay.
Hata Mungu mimi nasema hata mimi nasema kweli, hata Mungu.
Mashallah. Mungu ni shahidi. Mungu ni shahidi. Sasa mzee, kinachobaki sasa unastahiki uchague jina moja. Ushachagua jina Muhammadi.
Muhammad, Muhammad.
Muhammadi, Muhammadi, mashallah.
Na angalia.
Muhammad. Haya, sikiza, sikiza. Mpe huyu kwanza 61:6 Qur'ani. Jina Muhammadi maana yake nini? Soma baba, haraka haraka. Muda wa magharibi umefika. Muda wa magharibi umefika.
9:9 Mathayo 61.
Alafu inshallah Waislamu, inshallah kuna hizi vyombo ambayo tuko navyo vinastahili kurudi, na kesho pia tupate petroli ya kuweka kwa hii generator, angalau tusikose mafuta kesho. Kwa hiyo inshallah mchango wako Muislamu, una 50, una 100, 200, inshallah tunaziombeni kwa ajili kesho tupate kurudi tena. Hivi vyombo mahali vinalala vipelekwe, alafu tena na mafuta ipatikane, na hizi betri pia tuanze kuweka, kwa sababu ikikosekana betri ndio mkutano utakuwa umesimama. Naona tumepata hii, tumetafuta ama tumebadilisha betri, kesho itabidi zikiisha tubadilishe tena. Kwa hiyo inshallah tunawaombeni Muislamu, mchango wako uko nao, uko na 50, uko na 100 au 200, tuletee kwa ajili ya haya mambo ya hapa na pale kushikana, ili kazi ya Mungu ipate kusimama. Yuko Muislamu wa kwanza anayesema mimi inshallah siwezi kosa 50 yangu, 100, 200. Muislamu niletee hapo inshallah. Muislamu inshallah kama uko nayo niletee. Che, nichukulie pale kwa mzee pale, ili kazi ya Mungu ipate kusimama, isije ikawa kesho tukashindwa kununua mafuta ama kubeba hizi vitu, maanake kuvibeba lazima tuchukue gari ya mtu. Unaona bana? Kwa hiyo mchango wako utatusaidia. Salam. Vipi hali? Inshallah. Nani mwingine? Kuna 50, 100 au 200, inshallah tusaidiane. Nani Muislamu mwingine ako na mchango wake 50 au 100 au 200, tuletee inshallah, angalau tusimamishe kazi ya Mungu isiwe ni yenye kusimama. Naona bwana, shukran jazila. Haya, nani mwingine mwenye 50 au 100? Mwenye 50 au 100 niletee ndugu yangu, kama uko nayo, at least iwe kazi yetu isije ikawa ngumu katika kuifanya. Shukran jazila habibi. Nani mwingine inshallah?
Uko na 50 au 100. Manake kesho tutakuja tena kurudi hapa, na mkutano huu unasaidia watu wote kuanzia Mkristo na Muislamu. Wewe unafikiria mzee, shukrani. Mungu akubariki sana.
Mimi ni Mkristo.
Ehe.
Katika Ukristo hakuna andiko wala hakuna sheria katika vitabu vyote vinavyoamini kwa Kikristo kwamba mimi nikiacha Ukristo ni uwawe ama familia yangu inikane. Ni kwa nini? Na kwanza before niulize hilo swali, tunajua sheria ya Mungu, zile sheria za Musa zinasema usiue, tunazitaja mpaka zinafika 10.
Ndio.
Hakuna mahali Mungu amepatia mwanadamu ruhusa ya kuua mwanadamu mwenzake. Maana katika Biblia tukisoma inatuambia kwamba usihukumu, maana na wewe utahukumiwa. Sawa? Sasa inakuwaje mimi leo hii, ama kwa mfano hata nitumie wewe leo hii ukiacha Uislamu, kitu cha kwanza chenye kitakufanyikia ni familia yako wewe kukukana. Na ungekuwa uko katika nchi ambayo inaelekezwa katika sheria za Kiislamu, wewe adhabu yako ni kuchinjwa. Sasa basi, inakuwaje wakati tunaona katika sheria za Musa kule zinakataza watu kutouana na kutohukumu, maana nao pia watahukumiwa. Sasa inakuwa kuwaje nyinyi Waislamu, mtu akiacha Uislamu mnaamuru kwamba auawe? Hilo ndio swali langu.
Oh, sisi Waislamu, hebu mpe huyo kwanza usikie Qur'an inasemaje.
Ndio.
5 ama 17:31 kwanza, Suratul Isra 17:32, soma 32, 17:32 Qur'ani.
Haya.
Ai.
17:32 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe. Naam.
Inasema
Ndio.
wala msikaribie zina. Hakika hiyo zinaa.
Enda juu.
33. Wala msiue nafsi. Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua.
Ampatie. Mungu anasemaje hapo?
Usiue nafsi ambayo amekataza Mwenyezi Mungu kuiua.
Kwa hiyo Mungu anatukataza tusifanyeje?
Tusiue.
Kwa hiyo Waislamu wamefundishwa wasiue nani?
Nafsi.
Yaani asiuoe mtu, si ndio?
Ndio.
Haya, sikiza, mpatie, inakupa na ingine, mpe huyo. 5:32, 5:31, 32 Qur'ani.
5:31, 32.
32.
Inasema kwa sababu ya hayo,
Ndio. Kwa sababu ya hayo
tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba
wana atakayemuua bila
mtu bila ya yeye kuua mtu au bila ya kufanya ufisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote.
ufisadi ndio, mtu huyo Mpatie.